Njema. Kubali tu tutembelee katika huu mwaliko wa asubuhi. Ufalme wako uje Bwana, ufalme wako uje, ufalme wako ututembelee asubuhi ya leo. Tuomba kutembelewa na nguvu zako asubuhi ya leo, tuomba tu kutembelewa na ufalme wa mbingu, kwa sababu ufalme ukitutembelea Baba, mambo yote yanaenda kubadilika. Vyenye tunakuabudu kutabadilika in the mighty name of Jesus Christ. Hatutamani tujiongoze, tunatamani mwongozo wako, tunatamani tushike na mkono kama jinsi ulivyomshika Sila mkono Jehova, ukamuongoza Bwana. Ndivyo tunatamani Jehova, siku ya leo ukatuongoze, siku ya leo ukatuelekeze. Oh my Lord, tuwanyenyekea Baba, tukiomba mwongozo wako, tukiomba mwongozo wako katika hii safari ya kukuabudu, katika hii safari ya kukutolea dhabihu ya maombi asubuhi ya leo Jehova, hii ibada twaikabidhi mikononi mwako, twakabidhi hii ibada Jehova mikononi mwako Bwana, tukiomba mwongozo wako in thy presence Jehovah, because you are Lord God, my Lord and my Father. Tupiganie vita zetu. Fight for us, O Lord. We call you Jehovah Nissi. Fight every battle, Lord God, because you are Father. And it is my prayer, Lord God, ya kwamba wale ambao hawana nguvu kupitia haya maombi ya asubuhi Jehova, kupitia wewe kututembelea Bwana na uwepo wako, kuna watu unaenda kuponya Jehova, wale ambao wameinamishwa roho Jehova na mambo mbalimbali, unaenda kuinua nafsi zao, unaenda kuponya hizo roho Jehova, walio na uchungu Bwana, my Lord and my Father, unaenda kuondolea uchungu, na ambao wamejazwa na uoga kwa sababu ya adui aliwahubiria mambo mabaya, unaenda kuondoa uoga wote katika maisha yao in the mighty name of Jesus Christ. Heal thy people, Lord. Heal thy church, Father, this day. Jitetee tu, jitetee tu, jitetee. Kule kuna ugonjwa Bwana, kuondolea ugonjwa. Kule ambako unaona hauwezi, omba Mungu na akushike mkono, akuwezeshe siku ya leo in his presence. In the mighty name of Jesus Christ. Wakati huu Bwana, oh, as the nation of Kenya we are undergoing harsh economic times. Tunapitia hali ngumu za kiuchumi Bwana, lakini katika mlima wa Bwana kulingana na Obadia 1:17 kunapatikana ukombozi. Tunaingia katika mlima wako Bwana, utukomboe kiuchumi kama nchi ya Kenya Bwana. Oh my Lord, komboa nchi ya Kenya kiuchumi Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. My Lord and my Father, touch families, oh Lord. Tutembelee Bwana na uguze jamii. Tutembelee Bwana asubuhi ya leo. Unapoguza jamii Bwana, jamii zinapitia mambo magumu. Families are undergoing different and difficult issues, Lord. Guza jamii tu Bwana, guza wanawake Jehova, guza wanaume Baba, guza wanarika na watoto Bwana. Turn our minds towards you, O Lord. Teka mawazo yetu nyara Jehova, na uyaelekeze kwako asubuhi ya leo. Kama jamii, the simplest aspect of the nation, it is the family. I pray, Lord God, before the nation is formed, there is a family. Before the church is formed, there is a family. Ninaombea familia sasa Bwana, guza familia na ziinue Jehova. My Lord, naombea jamii za kanisa la Emmanuel Bwana. Kumbuka wazee wa Emmanuel Baba, kumbuka akina mama wa Emmanuel, watie nguvu Jehova. Ponya roho Mighty name of Jesus Christ. Hawa akina mama Jehova wana uchungu, lakini ninaomba Bwana waondolee uchungu Jehova katika roho zao Baba. Remove every pain, oh Lord, that is hidden in their hearts, oh Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ. Remember men, oh Lord God. Remember men. Remember men this day, Father. They got fear in their lives. Wanao uoga Bwana, lakini wewe ambaye unaweza kuondoa uoga, ondolea wazee uoga Bwana, bila kusahau wanarika Jehova, wako na changamoto mbalimbali Bwana. It is my prayer that you are going to remember the youths. Wanarika unaenda kuwakumbuka Jehova, na tuzidi kuombea wanarika. Let's pray for the youth now. Let's pray for the youth. Our youth, the boy child and the girl child, and especially of the Emmanuel. Tunawapeana mikononi mwako Jehova. Remove every handle, remove every challenge upon their lives, oh Lord God. In the mighty name of Jesus Christ, Lord. My Lord and my Father, the challenges of making a step in their lives, I pray that, oh Lord God, watengeneze njia wanarika wetu Bwana asubuhi ya leo, in the mighty name of Jesus Christ, and in the valley of multitude of making decisions, Lord, I pray, Father, let them make the right decisions in their lives in the mighty name of Jesus Christ. Tuzidi kuombea wanarika. Let's pray for the youth as they make decisions in their lives. Guide them, oh Lord Father, in the mighty name of Jesus. Guide the youth, oh Lord God. Pasipo kusahau hata na watoto wetu, even as they grow, according to the book of Luke, chapter 2 and verses 52. And Jesus grew in stature, and he obtained favor from God and from men. I declare that it is the portion of our children as they grow in stature, may they obtain favor in God and in men, in the mighty name of Jesus Christ. We speak a word of favor unto our children now, in the mighty name of Jesus Christ. As we remember every parent now, that is a gift of parenthood and stewardship. I speak a word of blessing now unto every parent, oh Lord God, as they take that position of stewardship and parenting. It is my prayer that you are going to lead even the parents, oh Lord God, this day, in the mighty name of Jesus Christ. Lord God, as we give you out the service, service us this day, oh Lord God. Tunaomba Bwana, tunapokupea service, zidi kututengeneza, zidi kutuunda Bwana, jinsi unavyotaka siku ya leo. My Lord and my Father, we thank you for the guidance of the Spirit, oh Lord God. Saa zingine Bwana, twakushukuru, twasema ni asante kwa sababu tu ya mwongozo wa Roho wako Bwana. Thank you, Lord God. And it is the mighty name of Jesus Christ we do pray and give thanks. Amen.
Katika hiyo hali ya maombi, tuendelee tu kujiachilia mbele zake Bwana. Inua mikono zako mbele zake Bwana tunapoenda kumwabudu. Kwa hakika ameyasikia maombi yetu, ako pamoja nasi. Roho Mtakatifu ako pamoja nasi katika hii nyumba. Tujiachilie tu kwake Bwana, tuambie Bwana tuko hapa kwa ajili yake asubuhi ya leo. Katika hii safari ni Bwana tu atatutosha, ni neema yake tu Mungu itatutosha katika jina la Yesu.
Every heart that is wounded, every heart that is wounded, kila roho ambayo imetiwa jeraha Bwana na adui.
Na ni kwa sababu Bwana umekuwa sehemu yetu, tunajiachilia kwako tena Bwana, tukisema tuko hapa kwa ajili yako Mwana wa Mungu.
Oh my Lord and my Father, Deuteronomy 32:39.
Tunahitaji nguvu mpya Bwana, tunahitaji uwezo wako Bwana, tunahitaji kutembea na wewe asubuhi ya leo.
You are the one who wounds and you are the one who binds the book. You are the one who rebukes
Bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Bwana tumepotea, bila wewe Bwana
and you are the one who heals, O Lord. You are the one who gives
Katika jina lako takatifu, tembea nasi Bwana, kaa nasi Bwana katika hii safari Yesu, hatuwezi bila wewe Bwana.
Broken heart, oh Lord. In Jesus'
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu
Tawala Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Tawala katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tawala, nguvu za Bwana tawala, na uweza wako tawala, na nguvu zako tawala katika jina la Yesu. We worship you, Jesus. Natangaza hakuna kama wewe. Umeinuliwa kwa kiti chako cha enzi, umeinuliwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Unatawala na nguvu na uweza Bwana, unatawala na nguvu na uweza katika jina la Yesu. Basi wewe ni mwema, basi wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Unatawala Bwana, asubuhi ya leo unatawala kwa haya madhabahu, unatawala Bwana katika jina la Yesu. Na hii ibada utatawala, Roho wako atatawala, neema yako itatawala katika jina la Yesu. Pia miguu yetu Mungu Bwana, pia vinywa vyetu Mungu Bwana, ili tukutukuze, ili tukuabudu katika jina la Yesu. Oh, Mazaya, umeinuliwa Bwana katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, pamoja na malaika wako, pamoja na wazee 24 Bwana, tunakuinua Bwana, tunakutukuza na tunakuabudu katika jina la Yesu.
Asante Mfalme mwema.
Oh, wewe ni mwema,
Tangaza neema ya Bwana imetubeba, neema ambayo imetubeba asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Tunapokuja damu ya Yesu Kristo.
Tunakuinua katika jina la Yesu. Umeinuliwa kwa haya madhabahu, umetukuzwa kwa haya madhabahu katika jina la Yesu. Wacha ijulikane wewe ni Mungu, wacha ijulikane unatawala, wacha ijulikane Bwana ya kwamba ni wewe, wacha ijulikane asubuhi ya leo ya kwamba unatawala, wacha ijulikane Bwana ya kwamba hakuna kama wewe. Tawala,
We have shown up
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nataka tumheshimu Bwana. Nataka tumtukuze Bwana. Nataka tumuinue Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nataka tumheshimu Bwana asubuhi ya leo na kumuinulia mikono. Tunaweza kosa mambo mengine, tunaweza kosa hata sauti za uimbaji, lakini asubuhi ya leo ndĩrenda tũgoce Ngai, tũmwambararie na kumuinulia tu mikono katika jina la Yesu. Tutangaze, tuseme ya kwamba ameinuliwa kwa kiti chake cha enzi na hakuna mwingine ameinuliwa kando na Bwana katika jina la Yesu. Ukitazama katika maisha yako, na zile nguvu za Bwana zimetubeba, ona kũrũgama tũtingĩrũgamia, lakini hizi nguvu za Bwana zimetia miguu yetu nguvu. Tumesimama kwa wema wake, macho yetu yanaona mbali, masikio yetu yanasikia, mikono yetu inatembea. Basi tumtukuze Bwana kwa ishara ya kuinua mikono, kumwambia ya kwamba ameinuliwa juu, ameinuliwa kwa kiti chake cha enzi, anatawala milele. Na kama umekaa chini usimame, kubaliana na neno la Bwana katika jina la Yesu. Tumekuja kumwabudu Bwana. Hatuwezi mwabudu Bwana wengine wamesimama na wengine wamekaa chini. Ni tukubaliane na neno la Bwana ili mbingu lifunguke asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wengine wamelazwa kwa ICU, wengine wako HDU, wengine hata miguu haitembei, mikono haiwezi fanya kitu, hata midomo haiongei. Lakini sisi ni kwa neema ya Bwana katika jina la Yesu. Ni kwa neema ya Bwana. Tũngĩmenya ũrĩa Ngai atwĩkĩire, tũtingĩaga kũmwambararia. Tũngĩmenya ũrĩa Ngai atwĩkĩire, tũtingĩmũinĩra na mĩheehũ. Tũngĩmenya ũrĩa Ngai ekĩte, ona macini ingĩthũka kana thitima ciage gwakana, bado tutamtukuza Bwana. Tũtikũmũgoca nĩ ũrĩa twĩna thauti njega, tũtikũmwambararia nĩ ũrĩa tũrona tũrĩ na hinya kana ibeti cihũrĩte mbeca, lakini kwa ajili ya vile alivyo, nasi amekuwa mwaminifu. Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ĩrĩa nduma yatumana, we nĩwe ũtuĩkaga ũtheri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu, nataka tutumie dakika ambazo zimebaki vizuri, twambararie Ngai, tũmwĩre ambararĩtio igũrũ katika kiti chake cha enzi. Na kama ungelijua vile Bwana ametutendea, no wĩtĩkĩre kũmwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, oh, umeinuliwa katika kiti chako
Mikono yetu tunapomalizia ibada ya asubuhi. Mungu wetu na Baba yetu, tumeinua mikono yetu juu, ishara ya kukuheshimu, kukuabudu na kukutukuza. Twakubaliana ya kwamba hakuna mwingine kama wewe. Twakubaliana ya kwamba hakuna mwingine anatawala ila ni wewe. Unatawala hapa duniani na hata juu mbinguni Bwana unatawala. Katika anga Baba bado unatawala. Chini ya maji Bwana ugali unatawala. Tunakuinua tukikupa majina yote mazuri. Twakuita Ebeneza, wewe ni Mungu wetu. Twakuita Jehova Jire, wewe ni Mungu wetu. Twakuita Jehova Loi, wewe ni Mungu wetu. Majina yote Bwana, yote mazuri ni yako. Tunakuinua juu ya wafalme wote Bwana. Unatawala ulimwenguni wote, mfalme wa ajabu. Pokea sifa zetu katika jina la Yesu. Tarehe ya leo 11 Bwana, tumekusanyika mahali hapa kukutukuza na kukuabudu, tukitangaza matendo yako Bwana. Ni neema yako Bwana imetusimamisha, ni nguvu zako Bwana zimetusimamisha. Isingelikuwa ni wewe Bwana, tungekuwa tumeangamia. No nĩ tondũ nĩ watũnyitĩrĩire Ngai, no nĩ tondũ nĩ watũhete hinya Ngai, nĩkĩo tũrĩ haha gũkwambararia na gũtangatha ũrĩa wĩkaga. Wacha ijulikane ya kwamba ni wewe Bwana. Kwa ibada ya siku ya leo Bwana, ijulikane ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zetu Bwana tunapoendelea na ibada. Na kwa hii ibada ya asubuhi, mfalme wa ajabu, vile ambavyo tumeinua mikono yetu Bwana, tunataka kupeana wote ambao wameondokewa na wapendwa wao Bwana, tukianza na shosho wetu mfalme, Mungu wetu na baba yetu, tunajua ya kwamba kuna uchungu wa kuondokewa na mtoto, no nĩ tondũ nĩwe ũheanaga hinya Ngai, no nĩ tondũ nĩwe ũheanaga thayũ Jehova. Twetia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twetia hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tondũ ũhonio umanaga na kũrĩ we Ngai. Twahoya ngoro cia bamĩrĩ ĩyo Jehova, uzidi kuwatia nguvu, maana wewe ni Bwana na hakuna mwingine ambao wanategemea ila ni wewe. Na kwa ajili ya hii ibada ambayo tumeanza asubuhi na ibada ya masaa ya saa 8 mfalme, tukiongozwa na Bishop, Reverend na Pastor, tukielekea mahali pale Bwana, turenda gutangatha hinya waku Ngai, hinya ũrĩa thengagia irĩma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ tũtirĩ twakinyanga harĩa Ngai, turenda gutangatha hinya waku tũgĩe mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunapoandamana mahali pale Bwana, tunataka kutangaza injili yako, tunataka kutangaza neno lako Bwana. Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ a itũũra rĩu Ngai arĩa matakũĩ, tunaanza kuwaitisha na hii asubuhi katika jina la Yesu. Kumenyekana nĩ kũrĩ Ngai wa Emmanuel, kumenyekana nĩ kũrĩ Ngai twambararagia, kumenyekana nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa ajili ya familia ya kina Christabel, my God, tukiwa mahali hapa Jehova Jire, tunataka kutuma nguvu zako Bwana, Bungoma, Siaya na hizo kaunti zote, tunatuma nguvu zako mfalme wa ajabu, wale ambao wameondokewa na ndugu wawili Bwana, my God and my Father, na githe hinya ndumanaga na kũrĩ we Ngai, na githe hinya wako ni ironda ndumanaga na kũrĩ we. Hii familia wanapolia kwa wakati huu Bwana, tunaitisha nguvu zako Bwana, nguvu za haya madhabahu mfalme, katika jina la Yesu. Nĩ kũrĩ wehereirwo nĩ mũthuri Ngai, tũrahoya ũhonio waku Jehova. Kuna mwingine ameondokewa na ndugu yake Bwana, tunaomba nguvu zako kwa hiyo familia Bwana, kama imesimamiwa na Christabel hapa Jehova, tunatuma nguvu zako mahali pale Bwana. Ona angĩkorwo no kũnyararana gwa bamĩrĩ Ngai, oh my God, ĩtĩkĩra kũhania bamĩrĩ ici Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God, oh Jesus, tumehubiriwa asubuhi na Reverend na akatuambia hata kama ni kuchukiana, ona angĩkorwo no kũnyarara mũndũ, Mungu atuondolee ile roho. Hawa ndugu wawili wamekatakatana kwa ajili ya miti. My God, fungua tu kinywa chako kwa dakika 2. Ambia Mungu atie hii familia nguvu. Ambia tu Mungu atie hii familia nguvu, hata wanapoanza kupanga.
Awatie tu nguvu, maana ni Mungu wetu. Huyu Mungu wa Emmanuel aachilie nguvu zake kwa hiyo familia katika jina la Yesu. God, watie tu nguvu Bwana, watie tu nguvu Bwana katika jina la Yesu. Tunaweza kosa kufika mahali pale, lakini ukipiga magoti yako uitane, ukifungua kinywa chako uitane kwa ajili ya hii familia, twajua ya kwamba ushuhuda utaletwa mahali hapa na tutajua ya kwamba Mungu wetu ametenda. Na kwa wengine wote ulimwengu kote ambao wameondokewa na familia zao, Mungu achilia neema yako katika jina la Yesu. Tunapoendelea na ibada Bwana, twakabidhi Bishop, Reverend na Pastor mikononi mwako, ukawaongoze na ukawalinde Bwana wanapokuja ili tuhudumu pamoja Bwana. Tunawaombea nguvu zako Mfalme, hata kwa ajili ya wazee wa kanisa Mfalme, kwa ajili ya wamama wa kanisa Bwana, tuomba tu mwongozo wako kwa ajili ya wanalika na watoto wote, tuomba damu ya Yesu Kristo itulinde. Tunapoendelea na hii ibada, kuna kiongozi wa ibada, tuomba tu Bwana ukamwongoze na Roho wako Mtakatifu, ili anapotuongoza Mfalme, nguvu zako tuzihisi mahali hapa. Nena nasi, masikio yetu ya wazi, nena nasi, mioyo yetu imefunguka kwako Bwana, katika jina la Yesu. Twakuinua na twakuabudu, maana wewe ni mwema. Pokea sifa na upokee utukufu katika jina la Yesu. Twakuheshimu na twakushangilia asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus, we honor you in the mighty name of Jesus. Amen, amen. Kindly, Pastor, announcement moja tu